Huenda kiu ya maji kwa wakazi wa kata ya Lepurko wilayani Monduli ikakoma mapema mwaka 2024 licha ya kilio chao kudumu kwa muda mrefu. Hii ni baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutenga zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la kisasa katika eneo hilo ambalo limekumbwa na ukame wa maji kwa kipindi kirefu sasa. Mara baada ya ujenzi wa mradi huo kuanza mapema tarehe mosi mwezi wa 12 mwaka 2023, ABC imefika kuzungumza na wakazi wa eneo hilo juu ya mapokeo yao katika mradi huo, ambapo licha ya shukrani kwa wananchi hao kwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, meneja wa RUWASA wilaya ya Monduli Mhandisi Navile Msaki amesema mradi huo unatarajiwa kukamilika mapema tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2024.
Kwa majina naitwa Jeni Lowassa Godfrey Kumongishu. Mimi ni mama wa Lepurko ambaye tuliwasilisha shida yetu ya maji, na kwa sasa nashukuru sana, nawashukuru viongozi wote mliotusikiliza na kutuitikia wito wetu. Kwa sasa tunaona kazi inaendelea, inafanyika kazi kwa vitendo. Tunaona kabisa jitihada ya Mheshimiwa Mama Samia. Nakushukuru sana mama yetu kwa kututua ndoo kichwani na shida tuliokuwa nayo.
Naitwa Isaya Laiza, ni mwanakijiji wa kijiji cha Lepurko. Ninapenda kushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Aweso, Juma Aweso. Tunakushukuru sana kwa sababu tumekulilia kwa shida yetu ya maji kijiji cha Lepurko na kwa ukauitii na ukafika kijiji chetu cha Lepurko. Tuna shukrani zote za dhati kwa wananchi wote wa kijiji cha Lepurko. Nawashukuru pia na viongozi wa wilaya kuanzia diwani, mbunge, mwenyekiti wetu wa halmashauri na diwani wetu wa kata. Nawapongeza na ninawashukuru kwa umoja wenu mliotuonyesha ili mradi wetu wa Lepurko ukamilike.
Kwa majina naitwa Sinyati Lemburis. Mimi ni mwanakamati wa maji katika kijiji cha Lepurko. Tunawashukuru sana sana nyie wote pamoja na waziri wetu wa maji pamoja na mama yetu Samia kwa kutuona sisi akatupatia hii mradi wa maji.
Kwa majina naitwa Martha Thomas, ni mwanakijiji wa Lepurko. Tunawashukuru viongozi wetu wa serikali na mama yetu Samia kwa kutuona kwa jicho la tatu, kuwa na sisi tulikuwa tunateseka kwa ajili ya kiu ya maji. Tunawashukuru viongozi wa chama, serikali, madiwani wote, tunasema asante.
Kwa majina naitwa Lendo Melembuki, mwenyekiti wa kijiji cha Lepurko. Kiukweli tuna furaha kubwa leo, tumeupokea mradi mkubwa wa bwawa letu la Lepurko tuliopewa na serikali. Tumepokea sana, tumefurahia kwa sababu sisi kama wananchi wa kijiji cha Lepurko tumeteseka miaka mingi kwa kukosa maji. Maji safi ya kunywa, maji ya mifugo, tunatoka kilomita 14 kufuata maji bwawa la Nanja. Kwa kweli tumeipokea, tunaifurahia na tutailinda vizuri.
Naitwa Mhandisi Hamisi Matungulu, ni meneja wa mradi wa ujenzi wa bwawa la Lepurko. Mradi huu umesanifiwa ili kukidhi mahitaji ya wananchi wa Lepurko pamoja na mifugo yao. Mradi huu utagharimu fedha zipatazo shilingi milioni 534 na kazi ambazo zimepangwa kufanya ni ujenzi wa bwawa, ujenzi wa tuta pamoja na utoro wa maji. Hapa mbele yenu ni ramani ambayo inaonyesha plani ya bwawa. Ni plani ya bwawa. Hapa mbele inaonyesha ni tuta ambalo litajengwa na ambalo sasa hivi wanafanyia usafishaji kwa maana ya clearance. Alafu hii inayopita hapa ni utoro wa maji. Sehemu ambayo maji yatakavyokuwa yamejaa kwenye bwawa yatakuwa yanapita ili kunusuru usalama wa tuta. Na huku chini, hii ramani ya chini inaonyesha section ya hilo tuta ambalo inaonyesha kwa upande wa chini Itakuwa na upana wa mita 50.6, alafu itakuwa na kina cha mita 9.3, alafu na msingi wake utakuwa na upana wa mita 4 kwa chini na upana wake kwa juu utakuwa na upana mita 12, alafu kina cha msingi itakuwa ni mita 2 kama inavyoonyeshwa. Lakini pia kuna maeneo mawili ambako kutakuwa na chemba ambayo itakuwa inatoa maji kwenye bwawa na kupeleka kwenye matumizi. Kwa hiyo kutakuwa na chemba ya ndani ambayo itakuwa na maeneo sehemu za kuingizia maji, na kutakuwa na sehemu za kutoa bomba kutoka kwenye upande wa maji kupeleka nje kwa ajili ya matumizi. Kwa kutakuwa na chemba mbili.
Kwa majina naitwa Mhandisi Neville Daudi Msaki, meneja wa RUWASA wilaya ya Monduli. Awali ya yote nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupatia fedha nyingi kwa wilaya ya Monduli katika kutekeleza miradi ya maji. Leo hii tunashuhudia mitambo ya serikali iliyonunuliwa kupitia mradi wa Uviko 19 ikiwa hapa kijiji cha Lepurko kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Hii ni mojawapo ya seti ya mitambo ya uchimbaji wa mabwawa iliyoletwa na serikali ya awamu ya sita, na haya ndio tunaona matunda, tunaanza kufaidi matunda ya serikali ya awamu ya sita kwa ajili ya kuchimbia mabwawa katika vijijini. Bwawa hili la Lepurko linalojengwa leo hii litakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 106, ambapo mahitaji ya maji katika kijiji cha Lepurko ni lita milioni 95. Hivyo kutakuwa na ziada ya lita milioni 10 ambapo zitakuwa zinaweza zikasaidia na hata vijiji vya jirani vya Losimingori na Engaruka. Hata hivyo, utekelezaji wa mradi huu utachukua ndani ya miezi miwili na nusu, na ifikapo Februari tarehe 15, kama mambo yataenda kama yalivyokusudiwa, mradi huu tutaweza kuukamilisha.
Mtazamaji wa ABC, haya yanajiri siku chache baada ya waziri wa maji Jumaa Aweso kuacha unyayo wake katika kata hiyo alipofika kushuhudia utiaji saini mradi wa maji kutoka Ngaramtoni, Arusha na kusambazwa katika vijiji 13 wilayani Monduli ikiwemo vijiji vya kata ya Lepurko. Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Lepurko wilayani Monduli, jina langu ni Obedi Emmanuel, ABC.